Zifuatazo ni rekodi za soka ambazo hazijawahi kuvunjwa mpaka hivi sasa. Anayekuletea orodha hii ni mimi Enoch Nestor Joseph, Silence Killer wa Boli. Rekodi namba 1 inakamatwa na Zinedine Zidane kutoka Ufaransa. Mfaransa huyu anashikilia rekodi ya kuwa hakuwahi kuripotiwa kuwa ameotea hadi anastaafu mpira wa miguu. Kwa hiyo Zidane ikumbukwe, mpaka anaanza mpira wa miguu hadi anastaafu hakuwahi kuripotiwa kuwa ameotea mpaka anastaafu mpira wa miguu. Rekodi ya pili, mlinda mlango aliyefunga mabao 128 katika maisha yake ya soka. Rekodi hii inashikiliwa na Keni kutoka Brazil. Kwa hiyo fahamu, huyu ndio goalkeeper anayeshikilia rekodi kwa kufunga jumla ya mabao 128 katika maisha yake ya soka. Rekodi hii bado haijavunjwa, inaendelea kushikiliwa na huyo goalkeeper kutoka huko nchini Brazil, Ken. Rekodi ya tatu, Olivier Giroud kutoka Ufaransa alicheza dakika 90 kamili za mchezo bila kugusa mpira kwenye kombe la dunia la mwaka 2018 lililofanyika nchini Urusi. Kwa hiyo Olivier Giroud dakika 90 kamili za mchezo zinaisha, Olivier Giroud hakuweza kugusa mpira hata kidogo. Rekodi hii inashikiliwa na Mfaransa huyo mpaka hivi sasa haijavunjwa. Na rekodi namba 4 ni rekodi ya kadi nyekundu 36 katika mechi moja. Hii ilitokea nchini Paraguay. Rekodi hii ni kwamba wachezaji 36 pamoja na wale wa akiba wa timu zote mbili walitolewa nje kwa kadi nyekundu na mwamuzi kwenye mchezo wa ligi ya vijana nchini Paraguay. Rekodi namba 5 inashikiliwa na Jose Batista kutoka Uruguay. Mchezaji huyu anashikilia rekodi ya kuonyeshwa kadi nyekundu ya mapema kuliko mchezaji yoyote duniani. Alionyeshwa kadi nyekundu kunako sekunde ya 56 tu baada ya kuanza pambano la timu yake ya Uruguay dhidi ya Scotland, ambako ilikuwa ni kombe la dunia la mwaka 1986 iliyopigwa nchini Mexico. Rekodi namba 6, Sadio Mane kutoka Senegal anashikilia rekodi ya kufunga hat-trick ndani ya dakika 2 sekunde 56. Magoli hayo matatu ya Mane yanamfanya kushikilia rekodi ya kuwa mchezaji anayeshikilia rekodi kwa kufunga hat-trick ya mapema. Mshambuliaji huyo wa Senegal alifunga mabao hayo akiwa na timu ya Southampton ya nchini England. Rekodi ya 7, Lewandowski kutoka Poland anashikilia rekodi ya kufunga mabao 5 ndani ya dakika 9. Mpolandi huyo anashikilia rekodi ya kufunga mabao 5 ndani ya dakika 9 akiwa na klabu ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani. Rekodi ya 8, Toni Kroos kutoka Ujerumani anashikilia rekodi kwa kwenda dakika 1000 plus ambayo ni zaidi ya mchezo 12 bila kupoteza pasi ya aina yoyote. Rekodi hii inashikiliwa na Mjerumani huyo Toni Kroos, na hakuna mchezaji mpaka hivi sasa ambaye amevunja rekodi hiyo ya Toni Kroos. Na rekodi namba 9 ni kufunga mabao 105 katika mwaka wa kalenda wa FIFA. Rekodi hii inashikiliwa na Godfrey Chitalu kutoka Zambia, lakini FIFA hawakuweza kuihalalisha kwamba Godfrey Chitalu kutoka Zambia kwamba ndo anayeshikilia rekodi hii, bali waliweka rekodi ya kwamba Lionel Messi kutoka Argentina kuwa ndiye anayeshikilia rekodi ya kufunga mabao 91 ya kalenda ya FIFA. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Lionel Messi ndiye anayeshikilia rekodi ya kufunga mabao mengi kwenye kalenda ya FIFA akifunga jumla mabao 91. Lakini kule Zambia Godfrey Chitalu yeye alifunga jumla mabao 105. Na rekodi ya mwisho inayofunga top 10 hii ya rekodi za soka ambazo bado hazijavunjwa mpaka hivi sasa ni rekodi ya Arsenal, na hii inaweza nikaita ni rekodi namba 1 ambayo haitovunjika. Wana Arsenal wanashikilia rekodi ya kubeba ubingwa wa EPL pasipo kupoteza mechi hata moja licha ya ugumu wa ligi ya England. Na hizo ni rekodi za soka ambazo bado hazijavunjwa mpaka hivi sasa. Hii ni E14 Media. Hakikisha umesubscribe, umelike, umeshare na umecomment. Mimi ni Enoch Nestor Joseph, Silence Killer wa Boli. Twenzetu.